Ni mchezo mzuri sana kwa sababu Simba wameendelea kudhihirisha ukubwa wao katika michuano ya CAF, na kila wakati mara nyingi umekuwa ukiona na posti Simba ni lidude likubwa. Umekuwa ukiniuliza kwamba unamaanisha nini kusema Simba ni lidude likubwa. Of course leo watu wameona kwamba Simba ni lidude likubwa. Yaani imagine RS Berkane wanachukua ubingwa lakini wao hawana furaha mbele ya Simba Sports Club. Huo ndio ukubwa wa Simba. Tukiacha unafiki, tukiongea ule ukweli kwamba Simba leo wameonewa, wamenyongwa sana hadharani. Mimi leo nimekaa upande wa mashabiki. Kwa mara ya kwanza leo nimekaa upande wa mashabiki kwa ajili ya kuendelea kuona namna ambavyo mashabiki wanakuwa na vibe na mambo kama hayo. Lakini mwisho wa siku nimeona mengi sana yakiendelea uwanjani. Mwamuzi amewatoa Simba mchezoni mara tu baada ya Simba kupata goli la kwanza. Mwamuzi kama vile aliingiwa na roho ya ushetani, aliingiwa na roho ya hasira sana kwamba kwa nini Simba amepata goli? Kwa sababu wakati Simba alipopata goli alianza kufanya pressing, akawa anatafuta anatafuta goli kama mbweha hivi amekasirika, na mwamuzi akaanza kuwatoa mchezoni. Ukaona matukio ndani ya nje ya 18 Simba anafanyiwa foul. Unaona anasukumwa Mukwala ndani ya box, mwamuzi anasema nyanyuka tuondoke. Unaona faul nyingi zinafanyika, wachezaji wa Simba wanaumia, lakini mwamuzi anawaambia nyanyukeni. Na of course ukuona wachezaji wa Simba wakilaumu kwa sababu walikuwa wanajua kwamba wao leo hawako upande wa waamuzi, hawako upande wa CAF, hawako upande wowote, wao wanapambana, wanamwaga jasho na damu. Unanielewa vizuri? Kwa hiyo wakawa wamebanwa kweli kweli, wameng'ang'aniwa. Anapata kadi ya njano ambayo haikuwa halali, Yusuf Kagoma. Baadaye tunaona mwamuzi anamtafutia kadi nyingine ya njano ambayo baadaye inazaa kadi nyekundu. Of course kwa mtu aliyotazama mpira it was very soft, lakini pia huwezi kusema kwamba ile ilikuwa ni kadi nyekundu kwa sababu kwanza alianza kucheza mpira. Unaposogeza mpira, yani unapoondoa object kwenye mguu wa opponent, kitaalamu ile unasema ni fair, just fair challenge, wala hakukuwepo na
Unazungumzia tukio ambalo limesababisha Yusuf Kagoma akapewa kadi.
kapewa kadi. Yes.
Lakini nimesoma sehemu wachambuzi wanasema amepiga tackle behind.
Wachambuzi wa wapi? Wa wapi? Wao unamhoji nani hapa?
Sawa tuendelee.
Kawahoji sasa wale.
Sawa tuendelee ndugu yangu Friji Bovu.
Wewe vipi bwana wewe? Yaani wewe unaniwajibia afu unasema wachambuzi mzee.
Bana usipanic bana ndugu yangu.
Yaani unasema wachambuzi wanasema wakati mimi niko uwanjani, walikuwa wapi wao?
Sawa tuendelee ndugu yangu.
Wachambuzi wamekaa huko wameshiba zao makende sijui. Sikia nikwambie kitu kimoja. Mimi niko uwanjani. Sawa eh? Nimeona mpira wenyewe. Sawa sawa eh? Na mimi macho yangu ni zaidi ya VAR. Mimi naona mara moja Yusuf Kagoma kaanza kucheza ule mpira. Angalia mwamuzi namna ambavyo alikuwa anawaza tu ampatie kadi kabla hata Yusuf hajalala. Mwamuzi ameshaingiza mkono, anawaza kutoa kadi nyekundu. Kwa hiyo yote hayo yanapelekea kuona namna gani kwamba mwamuzi alikuwa amejiandaa kuwaumiza leo Simba. Na achana kadi ya njano, amemzima Fadlu Davids kutokufanya kazi yake uwanjani. Kwanza akamuonyesha kadi ya njano. Kwa nini Fadlu Davids alikuwa anamuelekeza fourth official baadhi ya matukio ambayo mwamuzi anapeta? Sasa anamfuata Fadlu Davids anamuonyesha kadi ya njano. Alivyomuonyesha kadi ya njano akamtoa Fadlu Davids mchezoni kwenye demarcation zone, akawa hazungumzi chochote Fadlu Davids na akawa amemuwini. Baadaye anaonyesha pia kadi nyekundu kwa miongoni mwa kwenye benchi la ufundi pale. Kwa hiyo kwangu mimi naweza nikasema ilikuwa ni mechi ya maelekezo, na ambacho nimejaribu kukiona leo ni kwamba hizi timu kutoka Afrika Kaskazini ambazo zinatawaliwa na watu wenye nguvu zaidi ya kifedha ndio wanaotesa sana mpira, kwa sababu kwa sasa lazima tu Berkane ashinde. Yaani trust me, hata kama Simba endapo angeshinda goli 2-0 kule Berkane Municipal katika lile dimba, leo Simba lazima tu Berkane angetafutiwa apate ubingwa.
Kwa maana kwamba alikuwa amekwisha andaliwa.
Yaani alikuwa amekwisha andaliwa, kwa sababu ukiangalia hata delegation ya CAF leo ndio imefanya majukumu yote hapa. Yaani Simba ni mwenyeji, lakini CAF wao ndio wamechukua kila kitu. Rais wa CAF tunafahamu ni Daktari Motsepe, si ndio? Ukienda Berkane pale, makamu wa rais wa CAF ana nguvu. Leo hii Simba amepiga mpira mkubwa namna ile, anafika kwenye eneo la mwisho, mwamuzi anakataa. Haya, goli la pili. Wewe niambie kwa ndo Berkane amefunga ile goli, wangeenda kwenye VAR?
Goli la unazungumzia goli la Steven Desse Mukwala.
Goli la Simba, Mukwala kafunga goli kali, mwamuzi wa pembeni kashasema weka kati. Mwamuzi wa pembeni na kwenye VAR nani ana macho? Na ile VAR wa kwenye VAR ndo waliowaita waamuzi wa kati, bana njoo muangalie. Na aliokaa kwenye VAR ni mwamuzi kutoka South Africa. Kutoka South Africa ni watu wenye nguvu, tunafahamu mpira huu umetawaliwa na watu wenye nguvu zaidi. Sasa Simba leo ameonewa. Yaani leo naweza nikasema kitu kimoja tu hapa kwamba leo Simba ameonewa. Kaupiga mpira wake, kapambana, kaonyesha uwezo wake na ukomavu wa yes?
Yaani vipi? Yaani una maana gani?
Simba ni lidude likubwa kaka. Kwenye mpira wa Afrika kwa sasa Simba anaogopewa kuliko kitu chochote. Yaani imagine Simba wako pungufu, anatoka Yusuf Kagoma, Katili anatoka, alafu bado wanaendelea kupumuliwa. Simba wanafika kila wakati. Hiyo inaonyesha dhahiri ukomavu. Wazungu wanasema maturity. Unanielewa vizuri? Unaangalia pembeni.
Mimi nakuelewa ndugu yangu.
Maturity kwa maana ni ukomavu wa hali ya juu, wa level ya juu sana. Fabrice Ngoma anamfuata Kamara, anamwambia brother, usipoteze muda, tuko nyuma, tuko nyumbani, there is no time to waste here brother. Kamara anakuja juu. Ile unaweza kusema ni maturity, sio ukomavu, kwa sababu Kamara hajafika hizi robo finali kama ambavyo Ngoma amefika finali.
Unazungumzia tukio ambalo limesambaa sana mtandaoni.
Nagusa tu tukio, nagusa gusa, mimi si friji bovu, nagusa gusa matukio. Simba leo baadhi ya wachezaji walikuwa wamekunywa damu ya bendera ya Simba Sports Club. Mfano Fabrice Ngoma yule, nimeambiwa Simba anataka kumuongezea mkataba kwa ajili ya upambanaji wake. Imagine age yake, lakini mchezaji anacheza pale, ana skills, lakini pia ukomavu, anaenda kubeba mchezo, anaukamata. Anatoka Kagoma, Fabrice Ngoma anashika dimba pale na anatoa maelekezo na kazi inafanyika vizuri. Kwa hiyo kwangu mimi binafsi sina cha kuwadai Simba mpaka walipofika. Hatua Simba waliofika kwangu mimi kama friji bovu sina cha kuwadai, kwa sababu walikuwa wanajenga timu, wakaenda hatua makundi, wakaenda hatua ya robo finali, wakaenda nusu finali, wanaenda finali na wanatolewa kigaidi kwa kuhujumiwa. Wamehujumiwa au ndio kusemaje?
Ni kweli, ni kweli.
Kuhujumiwa kwao ni kwamba tangu mchezo unaanza waamuzi wote walikuwa upande wa timu ya RS Berkane, sio tu waamuzi, kwa sababu hata kuhamisha mechi kutoka uwanja wa Mkapa, Berkane ndo walikuwa wa kwanza kupata hiyo taarifa kuliko Simba. You understand? Kwa hiyo tayari kulikuwa kuna element ya namna gani inatengenezwa mazingira Berkane apate urahisi wa kupata matokeo, kwa sababu leo wewe angalia Kamara jana ametoka kuongea yule Kamara namba 6. Haya, leo amefanya kitu gani? Oh, Kamara. Alafu waandishi wa Bongo tuache kuwa mazuzu. Kuna muda tunapaswa kusifia vya kwetu. Yaani kuna unashindwaje labda kusifia uwezo wa Kagoma? Oh, Kamara mtu. Haya, leo amefanya nini pale? Kaomba maji pale uwanjani.
Anateswa na
Tena watu wako pungufu, Budo Mutale na walaza wake amempeleka Malikiti. Yaani kila wakati anampeleka I say Budo.
hakika mbele utembee.
Yeah. Yaani Budo ndio alikuwa anasema huyu ni mchezaji wa Berkane.
Oh, Kamara leo hajafanya kitu Mamadu.
Amefanya kitu gani Kamara? Kamara hakuna alichofanya.
Wewe mwenyewe umeangalia.
Osama paka anaomba sabu, yule Osama yule Lamlui anaomba sabu, anatoka akawa anachelewesha. Kwa nini Simba wako pungufu? Imagine labda Kagoma angekwepo. Huyu jamaa leo alikuwa anapasuka pale. Kwa sababu kilichokuwa kinafutwa labda ingekuwa inatokea goli lingine la pili, alafu anaenda matuta na wale walishachoka, wametota kweli kweli. Na leo jua haijawaka. Ingewaka hiyo jua unategemea kitu gani? Kwa hiyo unapozungumza kwamba Simba kwa upande wa michuano ya kimataifa ni lidude likubwa na kuna vilabu vinapaswa kuiga. Yes, vinapaswa kuiga.
Kama vilabu gani?
Klabu yoyote inayoshiriki michuano ya kimataifa inapaswa kuiga namna ya kuhendo na kuenzi viwanja vya nyumbani. Mfano leo si Amani, ni Amani. Ni Amani imeonyeshwa hadhi yake kwa sababu fainali imechezwa hapa, lakini Simba hajatolewa kipolepole. Simba ametolewa kwa kutafutiwa kutolewa, ameonewa. Na leo ukienda kwenye mitandao ya kijamii hata mashabiki wa Yanga wanasema Simba ameupiga mpira. Mashabiki wa Yanga wanasema kwamba Simba ameonewa. Sasa uone kwa nini ameonewa? Matukio mengi ya upande wa Simba hayakuwa upande wa mwamuzi, lakini matukio upande wa Berkane kidogo tu unasikia kadi, unasikia simama tuondoke na mambo kama hayo. Lile goli la pili lilikuwa goli kabisa, na nilikuwa naona kabisa Simba leo alikuwa na uwezo wa kupata matatu, kwa sababu angempiga ile la pili lingekubaliwa. Alikuwa hana ujanja mwingine wa kutokea. Ungesikia Simba ananyanyua makwapa ni Amani, lakini pia kwa ushindi mkubwa zaidi dhidi ya RS Berkane. Kama angekuwa timu bora wangeshinda leo magoli ya kutosha pale. Fadlu Davids maskini ya Mungu, mara baada ya kuona haya hana Kagoma, akamuingiza Budo, no, akamuingiza nani huyu Ateba pamoja na nani na Kibu, lakini pia akamuingiza na Nouma. Nouma watu wataanza kumlaumu watu wasiojua mpira. Nawaambia tena hapa tena, watu wa Simba mashabiki nilikuwa nawasikia jukwaani wameanza kumtupia lawama Nouma. Nouma ndio michuano yake ya kwanza kufika hatua hii kubwa, hajawahi. Pressure, tempo na mambo kama hayo, amejigonga kidogo. Kwa yale maonevu Simba waliopata, kuna haja gani ya kuanza kumlaumu leo Valentin Nouma? Amefanya kazi yake. To me, naweza kusema tena Simba anapaswa kuigwa kwenye michuano hii ya kimataifa na timu za hapa nyumbani Tanzania, hasa inapotokea matukio makubwa kama haya, kwa sababu anashinda lakini anaonewa, ananyengwa na amefanya kazi yake. Budo Mutale waliokuwa wanasema aondoke, sasa wanaanza kujiuliza maswali, abaki au aondoke? Lakini kwangu ametolewa, alafu bado anakuwa man of the match, one of the best player, mchezaji ambaye ana uwezo, anapigwa kiatu, ananyanyuka, anaondoka, akipoteza mpira anakuwa very quick kwenda kuchukua mipira, hapotezi pasi, anamwaga jasho kwa ajili ya klabu. Lakini angalia wengine, utazungumza Ahoua. Ahoua ni mchezaji mzuri, lakini anachelewa, delay ni nyingi sana. Ninafikiri katika maeneo ambayo Simba anapaswa kufanya mabadiliko haraka sana ni eneo la namba 10, walete namba 10, namba 10, flexibility player, yani mwenye unyumbulifu wa hali ya juu.
Na mwenye unyumbulifu leo ukimpata Faisal Salum, mchezaji ambaye anaweza kulainisha pale, ambaye anaweza kuthubutu nje ya 18. Lakini pia lazima Simba watafute forward, watafute namba 9 bora zaidi ambaye ana uwezo wa kufunga magoli. Ateba amekuwa mzito sana, hatujajua shida yake ni nini. Eneo la backline pia lazima waongeze beki moja. Shefondo Malone bado ana makosa makosa, bado Chamou Karaboue ana makosa makosa. Lakini kuna kitu ambacho nataka niseme hapa niondoke zangu. Bana, kama Simba walikuwa hawajamkatia tiketi Ayoub Lakred, inabidi Ayoub Lakred bana wa renew tu. Wa renew. Mimi najua Simba walikuwa hawajamuingiza kwenye mfumo wa usajili ili kupisha wachezaji wa kimataifa waenee, lakini kwa hali ambayo naiona kwa Musa Pinpin Kamara, Ayoub Lakred deserve kusalia pale.
Kwa nini?
Brother Ayoub Lakred waga na masiara. Mimi nimemwangalia kwenye mechi chache za Simba, hana utani utani na hana utoto utoto pale kwenye lango lake. Musa Kamara kuna muda maskini ya Mungu imepigwa, alikuwa na uwezo yuko kwenye area surface ya kuhamisha hata kutoa nje, akapiga mpira katikati alafu yeye hayuko golini. Anachelewesha mpira wakati wako nyuma. Yeye anachelewesha mipira, akiambiwa anakasirika na panic. Lakini kuna makosa mengi ambayo ameyafanya hapo nyuma, tumeona hata kwenye ligi. Sawa, ameshaokoa dhidi ya Al Ahli Tripoli, kafanya makubwa sana kwenye hii michuano, lakini to me lazima Simba afanye reshuffle katika eneo hilo. Ayoub Lakred one of the best, hana masiara, hana utani, anapiga mipira mbali, anaanzisha mipira, build up yake inakuwa ya maana zaidi, ana footwork nzuri, energetic, to me ana deserve kubaki. Kama sio Ayubu, watafute goalkeeper mwingine wa